Naam, karibu tena katika habari za kimichezo na burudani. Kocha mpya wa Simba ama kocha mkuu wa Simba alikuwa akisubiriwa kwa hamu sana. Watu wengi sana katika mitandao ya kijamii mbalimbali, hasa katika mitandao ile ya kimichezo, walikuwa wakibashiri kuhusiana na kocha mkuu wa Simba atakuwa nani. Wengi sana walimpa max na kura nyingi mtu mzima Ibenge, lakini tafsiri yake hiyo imeweza kugeuka kuwa kivuli kikubwa sana katika tasnia ya soka Tanzania bara. Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club Tanzania, kupitia peji yao ya Instagram leo hii rasmi wameweza kumtangaza kocha mkuu wa timu ya Simba ambaye ataweza kuinoa vilivyo na kuweza kusimamia kikosi cha Simba kiweze kufanya vizuri katika msimu wa michezo mwaka 2020 2021. Tukiwa tunaanzia mwaka huu 2019 kuungana moja kwa moja viwanjani ili kuweza kulisongesha lile gurudumu la michezo. Simba Sport Club wameweza kumtangaza rasmi kocha huyu kuwa kocha mkuu wa timu ya Simba kupitia peji yao ya Instagram. Lakini ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter kwa jina letu moja la Zaleo TV. Lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Kupitia akaunti yao ya Instagram, Simba Sport Club Tanzania wameweza kumtunuku SvenVanderbroeck, Mbelgiji aliyewahi kufundisha timu ya taifa ya Zambia, ndio kocha mkuu mpya wa mabingwa wa soka wa taifa hili, yani tunazungumzia Simba Sport Club. Kocha huyo pia ni kijana ambaye aliweza kujishindia ubingwa wa Afrika yani AFCON akiwa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Cameroon mnamo mwaka 2017. Lakini klabu inaamini kocha Sven ataleta matokeo chanya kwa timu ya Simba Sport Club, na klabu ya Simba Sport Club inaahidi kumpa ushirikiano ili kutimiza malengo ya klabu yetu ya Simba, na kuandika kwamba Simba nguvu moja. Shabiki wa Simba wengi sana wameweza kucomment wakiwa na furaha baada ya kile ambacho kilikuwa kisubiriwa kwa muda mrefu kuhusiana na kocha mkuu wa Simba atakuwa ni nani. Hatima yake leo imeweza kufika tamati na hatimaye kocha mkuu wa Simba ameweza kupatikana. Mbelgiji SvenVanderbroeck ameweza kuibuka kwa kinara na kuwa kocha mkuu wa Simba Sport Club. Lakini moja kwa moja kupitia peji yao ya Instagram, muda mchache kabla ya kocha huyo kuweza kuchaguliwa rasmi na kuwa kocha mkuu wa Simba, waliweza kuandika qualification ama waliweza kuandika ama kuhitaji sifa na vigezo ambavyo kocha ambao wanamhitaji anatakiwa awe navyo. Kupitia peji yao ya Instagram waliweza kuorodhesha baadhi ya vigezo hivyo. Kigezo cha kwanza, awe ameajiliwa na kujihusisha na soka miezi 12 iliyoweza kupita. Lakini kigezo kingine ni kwamba level na vigezo vya mpira, sifa zake ziwe level za CAF, UEFA, Asia na South America. Lakini kigezo kingine ilikuwa ni experience, awe amefanya kazi Afrika kama kocha katika klabu yoyote ile au awe amefanya kazi Afrika katika timu yoyote ile ya taifa. Na kigezo kingine awe ni mtaalamu, lakini pia awe ana nidhamu binafsi. Kigezo kingine awe ana uwezo mkubwa wa kuweza kuiongoza timu, na kigezo kingine awe na upendo wa vijana kwa maendeleo ya timu. Kigezo cha mwisho na kigezo kingine kwamba awe ni kocha wa kudumu, asiwe ni kocha ambaye anaweza akafanya kazi na Simba Sport Club kwa miezi mitatu au minne akasitisha mkataba. Ni hayo tu ambayo tumeweza kuletea leo moja kwa moja katika anga la michezo na Zaleo TV. Shukrani sana, endelea kututegea sikio kupitia YouTube channel yetu nzuri ya Zaleo TV kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali katika kila ambacho tunakujuza. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika nacho. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuwa nasi.